Moja ya ishara kubwa kabisa kwamba mtu ameacha kazi ama anaacha kazi katika kampuni fulani ni kujiondoa kwenye group la WhatsApp. Ukishaona mtu tu ame left kama ambavyo tunasema sisi, basi jua kwamba hapo mtu huyu ndo hivyo, kwa heri. Sasa hiki kimetokea kwa Paul Pogba, mchezaji wa Manchester United. Hii ni story kubwa sana, unaweza ukaona ni ndogo lakini ni kubwa sana na imeandikwa katika media kubwa kabisa duniani, hasa za Uingereza zinazoandika masuala ya soka. Kitendo cha Paul Pogba kujiondoa kwenye group la WhatsApp la wachezaji ama klabu ya Manchester United. Sasa hiyo ni ishara kubwa kabisa kwamba ndo hivyo jamaa anaiaga klabu hiyo, kwa sababu vile vile Ralf Rangnick amethibitisha kwamba Pogba hatocheza kwenye mechi zilizosalia za msimu baada ya kuumia mapema kwenye mchezo wa Jumanne dhidi ya Liverpool ambapo waliambulia kipigo cha mabao 4-0. Pia hatarajiwi kuongeza mkataba wake. Mchezaji huyo mwenye miaka 29 atakuwa huru baada ya msimu huu kumalizika. Pogba aliyejiunga tena na Manchester United mwaka 2016 akitokea Juventus ameshapewa ofa za kujiunga na klabu kama Real Madrid pamoja na PSG. Pia imedaiwa kwamba Barcelona nao wanamtaka Pogba baada ya hivi karibuni kusaini mkataba wa pound milioni 236 wa udhamini kutoka Spotify, ambapo huu umewasaidia kurudi kwenye chati baada ya kuwa na ukata mkubwa wa kifedha. Japo inaeleweka kwamba kipaumbele chao kikubwa katika watu sita ambao wanawatamani kuwa nao, Mohamed Salah ndo namba 1. Wanamtaka zaidi Mohamed Salah, star wa Liverpool, kujiunga na Barcelona. Kwa upande wa Pogba hatujui baada ya Manchester United wapi atakwenda.